رمضان شهر الريان، رتلوا رتلوا آيات، سمعوا سور القرآن، ما شبعنا من الحسنات.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، أيها المسلمون، لقد جاء رمضان وسيمضي، وسيأتي العيد قريبا وينقضي، وتلك سنة الحياة. لكن لا بد أن نسأل أنفسنا في هذه اللحظة، وأنت صمت 26 يوما من هذا الشهر، من هذا الشهر الثمين، اسأل نفسك الآن، هل أنت من المقبولين؟ هل أنت من المقبولين أم أنت من المحرومين؟ اسأل نفسك أيها العبد، اسأل نفسك، هل أنت من الفائزين في هذا الشهر الكريم أم أنت من الخاسرين؟ وويل للذين صاموا وما صاموا وقاموا وليس لهم قيام. ثم ويلك إن صمت 26 يوما وما تغيرت وما بدلت، وحياتك قبل رمضان وستكون حياة بعد رمضان. ويل ثم ويل للذين صاموا والصيام ما زجرهم عن المعاصي. وويل للذين صاموا وقاموا إنهم حتى الآن يداومون المعاصي، يداومون المخدرات، يداومون الذنوب. أيها المسلمون، عباد الله، هذا الشهر الكريم جاءك كوفد من الله سبحانه وتعالى، كزائر. رمضان جاء لتستفيد منه وتتغير. رمضان جاء لتستثمن منه وتكون لك الأجر العظيم. رمضان جاء ليغفر ذنوبك ويكفر عن سيئاتك. رمضان جاء ليعتقك عن النار. لكنك ما التفت حتى الآن. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimun, Ramadhani imetukujia wakati tulikuwa tukiongoja kwa hamu, wakati tulikuwa tunaidadia na kuhisabu masiku Tukisema ya kwamba imebaki siku moja, siku mbili, Ramadhani ikakupata leo, Ijumaa hii ya leo umefunga siku 26, ya kwamba hii ndio Ijumaa ya mwisho itakupata ukiwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala kakuletea hii bahati, kakuletea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Ramadhan ili ubadilike, kakuletea Ramadhan ili ufunge na ufutwe madhambi zako, kakuletea Ramadhan subhanahu wa ta'ala ili uokolewe na moto wa Jahannam. Ole wako thumma ole wako kama umefunga Ramadhan masiku 26 wala mpaka leo haujabadilika. Ole wako kama umefunga masiku 26 mpaka saa hizi uko ndani ya masia. Ole wako kama umefunga masiku 26 bado wewe ni mtu ambaye watumia haram. Ole wako kama umefunga haya masiku yote bado una roho chafu. Ole wako kama umefunga haya masiku ya Ramadhan wewe bado, ikhwatal iman, ibada yako haijakuwa sawa wala haijarekebika. Je, ujiulize saa hizi, je, mimi niko miongoni ya wale ambao wamekubaliwa Ramadhani yao au mimi niko ndani ya wale ambao Mwenyezi Mungu ameharamisha thawabu kwao? Ujiulize, je, mimi niko kwa wale ambao kwamba wamefaulu ndani ya Ramadhan au niko kwa wale ambao kwamba wamehasarika ndani ya Ramadhan? Kawaida ya biashara, wakati unapoingia unatarajia tu mawili, faida au hasara. Na hii mwezi mtukufu wa Ramadhan imekujia wewe na utarajie tu mawili, umefaidika kwa kufanya bidii au umepata hasara kwa kulala na kutozingatia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sababu ikhwatal iman, mambo na je, Ramadhani yako umekubaliwa au haujakubaliwa? Je, kama umekubaliwa Ramadhan utakuwa mtu aina gani baada ya Ramadhan? Hiyo itakuwa ni maudhui ingine biidhnillahi taala itakuja. Lakini jua ya kwamba ikhwatal iman, kila amal ambaye ni nzuri haiwezi kubaliwa ila amal kama hiyo iwe ni amal ambaye kwamba ina sifa mbili, iwe ni amal ambaye ni khalisan liwajhi llah, wewe unampekeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha iwe ni amalun salih, kisha iwe ni amal ambaye kwamba ni nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Vile Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikakuwa dalil juu, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, atakayetaka kutana na Mola wake mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye matendo mema. Ramadhan ni amal salih, Ramadhan ni farad kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii masiku zako 10 na 26 ilikuwaje? Leo ukiambiwa hebu piga story yako, umeishi na Ramadhan 26 days, hebu nipigie story yako each and every day ya Ramadhan, historia yako ilikuwa vipi? Ulikuwa walala? Ulikuwa wasoma Qur'an? Ulikuwa watukanana? Ulikuwa na fujo? Ulikuwa ni mtu ambaye kwamba mpole? Ramadhan ilikuwa inakupeleka ya kwamba inakukaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, au Ramadhani ilikuwa inakuweka mbali na ibadat? La budda an tasal nafsak, Ilikuwaje hizo masiku yako? Ilikubadilisha? Ilileta mwangaza kwa mwili yako? Hizi masiku 26 ilileta furaha kwa roho yako? Hizi masiku 26 kuna kitu imekubashiria? You just ask yourself, ilikuwaje hizi masiku zako? Au ilikuwa tu ni siku ya kula, kunywa na kulala? Au ilikuwa ni siku ya kufurahishana na marafiki na kusengenya na kusema uongo? Ilikuwa vipi masiku zako za Ramadhan? Ramadhan inaenda kilele, Ramadhan inaenda kuisha, na haujui Ramadhani nyingine itakupata au utapatikanwa ndani ya kabr. Ikhwata al-iman, Ramadhan ilikuwa madrasa, Ramadhan ilikuwa class, Ramadhan ilikuwa mwalimu, Ramadhan ilikuwa inakufunza. Je, ulijifunza na Ramadhan nini? Kalikuwa na malessons tofauti tofauti ndani ya Ramadhan. Ulijifunza njaa, kajifunza kiu, ukajifunza kusimama, ukajifunza kunyamaza, ukajifunza mambo mengi ndani ya Ramadhan, kusoma Qur'an. Je, ulikuwa tabia yako ni ile au Ramadhan ilikuwa ni chombo tu, ilikuja kwako wala haujatazama wala haujaangalia? Ilikuwaje Ramadhan kwa maishani mwako hizi masiku 26? La budda an tasala nafsak, na kuacha na hiyo swali ya kwamba je, Ramadhani yako ilikuwaje? Wewe mwenyewe ujijibu, wewe mwenyewe upate jawabu, wewe mwenyewe ujijue ya kwamba ulipata faida au umepata hasara. Hiyo ni yako tu, si ya mtu mwingine. Kwa kila mtu, kwangu ilikuwa ni yangu na kwako ilikuwa ni yako. Naam, nafurahi sana ya kwamba tumepata marafiki ya kusaidiana nao ndani ya Ramadhan hadi tunaanza kufuturisha Waislamu. Hiyo ni faida. Naam, tumepata marafiki, tumesimama qiyam, hiyo ni faida. Naam, tumepata marafiki tukasoma Qur'an, hiyo ni faida. Naam, tumepata marafiki tukaanza kukumbuka dhikrur Rahman, hiyo ni faida. Lakini yako ilikuwaje? Ilikuwa hivyo ama ilikuwa vingine? Ramadhani yako imekupita vipi? Hii masiku 26 si kidogo, si kidogo. Masiku zimepita, masiku zimeenda. Wa rabbil Kaaba, wa rabbul Kaaba, kuna wengi watajuta Ramadhani itakapoondoka. Laiti, laiti ningefaidika ndani ya Ramadhan, laiti ningefuturisha Waislamu, laiti ningefanya hivi na ile. Lakini muda ishayoyoma, muda ishakuacha, muda ishapita, lakini bado umebakisha siku 5 nyingine, siku 4, 4 days to 3 days ndio imebaki. By Tuesday au Wednesday utakuwa tena Ramadhani imekuacha, imekuambia bye bye, kwa heri Muislamu. Ramadhani itawapongeza kama mulikuwa munafanya mwema ndani yake, ikikwambia hani allaka, pongezi kwako we Muislamu, ulikuwa unasimama qiyam. Pongezi kwako Muislamu, ulifunga sawa sawa somu yako, haikuwa na dosari ya kutukanana, haikuwa na dosari ya kusengenyana, haikuwa na dosari ya uongo, haikuwa na dosari ya chuki, haikuwa na dosari ya madhambi. Lakini kuna wengine Ramadhani inawacha gizani, inawacha gizani, ikikwambia Ramadhani kama hiyo ikiondoka, inakwambia ole wako, nimekuja kukubadilisha lakini haujabadilika.
Nimekuja kukufanya binadamu, lakini bado we ni mnyama. Sababu kama uko ndani ya maasi ya Mwenyezi Mungu, we ni mnyama tu. Ramadhani nakwambia, nimekuja kukufanya binadamu, lakini bado we ni mnyama. Nimekuja kukuokoa na moto wa Jahannam, lakini bado we unaelekea. Waliyadhu billah. In lam nataghayyar famata nataghayyar. Kama hatubadiliki saa hizi, tutabadilika siku gani? Ramadhan inaondoka ikikwambia ya kwamba ikhwatal iman, ole wako, nimekuja kukufundisha qiyam lakini haujasimama. Unasali mbili unakimbia, unasali raka mbili unasema ah, hawa wanarefusha bana. Akhi, Ramadhani imekuja ili ikufundishe tabia, tabia njema, tabia nzuri, ikufundishe uvumilivu. Lakini je, umevumilia wewe? Hata wengine hawajawahi ona masjid tangu Ramadhani anze. Subhanallah. Naam, wallahi naapa kwa jina ya Allah, kuna wengine wako ndani ya Kisii wanatembea, lakini hawajawahi kuja masjid Ramadhan kusali qiyam. Wako, I'm not lying, wako. Kuna mtu hajawahi kuja kusali qiyam wala rakaa, na ako ndani ya hii masjid. Inawezekana ako, sasa inawezekana, niko sure wako. Ole wako, ole wako. Ramadhani imekupita, wala qiyam rakaa 11 hata siku moja haujasimama. Umefaidika nini na Ramadhani yako? Swali yangu ni, waweza kula ugali bila mboga? Waweza kula mchele bila nyama, bila kuchanganya na mamboga? Ramadhani ni ugali, mboga yake ni sala, mboga yake ni qiyam, mboga ya Ramadhani ni Qur'an, kusoma Qur'an, mboga ya Ramadhani ni dhikr. Je, ulikuwa wapi? Hauko unasali jamaa, wala hauko unasali witr, wala hauko unasali qiyam, wala hauko unasoma Qur'an. Ulikuwa vipi? Kisha unasema wewe ni Muislamu umefunga. As-sala waz-zakatu was-siyamu akhawan, sala, zaka na saum ni mandugu. Hawezi soma, hawezi sema nitasali lakini sifungi. Wewe ni mkufar, wewe ni kufar. Ukisema nasali lakini sifungi, anta kafir. Ukisema nafunga lakini sisali, anta kafir. Sababu unakubaliana na ibada moja, unakanusha ibada nyingine. Zote ni faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, la budda amali yetu ifanane na amal ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka. Mwenyezi Mungu akasema, atakayetaka kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atende matendo mema, wala asimshirikishe Mola wake subhanahu wa ta'ala na mtu yeyote, katika sura ya 18 aya yake 110. Biidhnillahi ta'ala, hiyo nawacha hapo ya kwamba kila mmoja azingatie amali yake kuanzia siku ya kwanza ya Ramadhan hadi leo, ujirudie. Kama umeona ikhwatal iman umefupisha sana, lilia, bado time. Haujui Lailatul Qadr bado iko head ama umepita, huwezi jua. Na ole wako kama unaongojea tu siku ya 27, siku zingine zote unalala. Inaweza kuwa Lailatul Qadr ilikuwa kwa siku ya 21 au 23 au 29 au 25 iliyopita, Allahu a'lam. Mpaka baadhi ya wanazuoni wanasema ya kwamba kwa tafsiri ya masahaba ridwanullahi alaihim, Lailatul Qadri hata inaweza kuwa kwa masiku ya Shafa 22, 24, 26, 28. Who told you that Lailatul Qadri ni siku ya 27? Ati Muislamu anaongoja tu siku na anakuja kusali na kuja kulilia Allah. La, Na umewahi sikia mafundisho ya Mtume sallam, ikifika 10 ya mwisho alikuwa anajifunga Mtume Muhammad sallam, anahuisha usiku wake, anaamusha ahli wake. Kisii mko nyuma. Mtu naam ameleta nafsi yako, lakini watoto umewaacha nyumbani. Umeamuka umekuja kusali, lakini familia unaacha nyuma. Wakati Mtume sallam ikifika 10 la mwisho, yeye anahuisha usiku, anaamusha familia yake, anawaleta masjid, wanafanya taa na ibada na wao. Baadhi yetu tunakuja kusali, wengine hata hawasali, wengine hata hawasali, wanabaki nyumbani. Naam, unasali maghrib, unaenda kuangalia news, kimalizika chakula kibao imejaa tumbo, hapo ni kupumzika sasa. Ramadhani ishakupita hivyo. Wakati unaona ulimwengu watu saa hizi, ikhwatal iman, wako kufanya bidii ya hali ya juu zaidi, sababu tena hii ndiyo masiku za mwisho ya Ramadhan kwa maishani mwako. Maybe nafsi yako iko kwa mkono ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza chukua ndani ya Ramadhan ama nje ya Ramadhan. Nimesikia masimu kwa hii wiki zaidi ya watu 3 wamekufa. Hakuwa na ugonjwa, subhanallah, hakuwa na ugonjwa. Mtu amesali tarawih, anarudi nyumbani kupumzika, anaamushwa daku, anaamushwa daku, akule daku, afunge kesho, jitayarishe kwa kufunga kesho, anapatikana ni mayit, mayit. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kashauri na wewe wakati anapotaka kuondoa roho yako duniani. Idhan ikhwata al-iman, tubadilike, tufanye bidii kwa hiyo masiku ambazo kwamba 4 au 3 zilizobaki. Nataka nimalizie, kama maybe Ramadhani yako imekuwa na dosari, kuna dawa. Kuna dawa Mtume ametuletea sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba zakatul fitr ndio itatolewa. Ni chakula ambao unahitimisha. Umewahi sema unachukua barua kwa mkubwa fulani, lazima hiyo barua kama imejulikana inatoka ofisi fulani iwe na muhuri. Kwa hivyo muhuri ya Ramadhani yako itakuwa ni zakatul fitr. Zakatul fitr, ikhwata al-iman, inatolewa na kila Muislamu, anatoa kwa nafsi yake, anatoa kwa bibi yake na watoto wake na mtu yeyote ambaye kwamba yeye atasimamia. Kila mtu ambaye kwamba unawasimamia unawatolea zakatul fitr. Inasimuliwa hadithi na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema faradha Rasulullah, Mtume amefaradhisha zakatul fitri, zaka ya kufuturu, ya kumaliza Ramadhan. Zaka kama hiyo faida yake ni nini? Ya kwanza, tuhratul lisaim, inamsafisha aliyefunga kapatikana ndani ya Ramadhani yake na madosari, minal lagwi, kwa maneno machafu maybe umetamuka ndani ya Ramadhan kwa maneno machafu, warafi, matukamano, yani matukanano na vitu vingine ambazo kwamba umefanya ndani ya Ramadhan. Inamtahirisha na kumsafisha aliyefunga, inamsafisha Ramadhani yake kutokamana na maovu machafu aliyozungumza na maneno maovu ambayo kwamba ameizungumza, vitendo mbaya ndogo ndogo ambayo amefanya na maneno ambayo kwamba ameiongea ndani ya Ramadhan za machafu. Ndiyo zakatul fitri inaosha. Na zakatul fitri faida ya pili, tu'matul lilmasakin, ni lisho kwa maskini, ni lisho kwa wale ambao kwamba hawajiwezi. Man addaha, atakayetoa zakatul fitri kabla sala, kabla ya sala ya Eid. Zingatia vizuri, unatoa kabla ya sala ya Eid, fahiya zakatun maqbula, itakuwa ni sadaqa ambaye imekubaliwa na Allah insha Allahu taala. Waman addaha ba'da sala, atakayetoa baada ya sala zakatul fitri wake, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, haitakuwa tena zakatul fitr, itakuwa tu ni sadaqa ya kawaida. Kwa hivyo zakatul fitr, unatoa zakatul fitr kabla ya sala. Inatolewa kiasi gani?
Inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala, anasema farada Rasulullah, alifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaqat alfitri, sadaqa ya kufuturu, au qala Ramadhan, ama sadaqa ya Ramadhan, ala dhakari, juu ya mwanaume, wal untha, juu ya mwanamke, wal hurri, juu ya mwenye huru, wal mamluki, juu ya mtumwa, sa'an min tamrin, kilo watende. Kilo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kilo ya saizi ni tofauti. Waliokisi walipokisi wakapata kilo wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikuwa kanapimwa na kachombo ambaye kwamba ni kubwa, ikiwekwa kiasi na kilo yetu ni 2.5, ni kilo 2.5, kilo 2.25 unaweza toa, lakini mzuri zaidi ni kilo 2.5. Atakayetoa kilo 3 hiyo ni faida, hiyo ni faida yako, hiyo ni bonus kwako ukitoa kilo 3 kwa kila mtu, lakini kilo 2.5 kwa kila mtu kama mko watatu mnatoa kilo 7.5. Kama mko watano mnatoa kilo 15, au vipi? Kama mko watano mnatoa 12.5 kg, kilo 12.5. Kwa hivyo unaangalia mtu mmoja anatoa kilo 2.5, kilo 2.5 kila mtu mmoja. Je, zakatul fitri waweza mtolea mtoto ambaye ako tumboni ya mamake? Hiyo wewe baba kama umefurahia na unataka waweza toa, la mania, hamna shida. Kama umetaka na ukaona mtoto kama ule, umehakikisha mama ako na mjamzito, umehakikisha ako na mjamzito, basi waweza toa biidhnillahi taala, lakini si lazima. Lakini yule amezaliwa leo usiku na kesho ni Eid, anatolewa zakatul fitri wake. Naam, hiyo ni kilo ya tende. Wasaa min sha'irin, kilo wa ngano. Qala, akasema faadala nnasu, watu wakapimanisha, nisfa sa'i min burrin, kilo wa ungangano, ala saghiri wal kabir, juu ya mtu mzima na mtu mkubwa. Wakasema kilo ya ungangano ama nusu ya ungangano ni sawa na kilo ya inaitwa vitimbi, hiyo kitu ambayo kwamba unga inatokamana nayo ambaye bado haijasagwa. Hadithi hii ya tatu inatubainishia zaidi biidhnillah. Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, anasema kunna nu'tiha, tulikuwa tukipeana zakatul fitri fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati ya Nabii Muhammad, sa'an min ta'amin, kilo wa vyakula aina yeyote. Taam ilikuwa ikijulikana vile vile na vyakula ya wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna chakula jina yake nimeisahau, ilikuwa ikijulikana na taam, lakini ulama wakaitlaq wakasema kwamba saa min taam, vyakula yote inaingia, aina yote ya chakula ambayo yaweza kulika inaingia ndani, kilo wa chakula aina yoyote. Kwa hivyo ukisikia hapa kilo, jua kwamba kilo ya wakati huu ambao tunapimanisha nayo ni kilo 2.5. Naam. Au saa min aqtin, ama kilo ya maziwa ambaye imekaushwa wakati ule. Au saa min zabibin, au kilo wa zabibu. Walikuwa kitoa ilikuwa vyakula yao. Vyakula yao ilikuwa ni tende, ilikuwa ni zabibu, ilikuwa ni ungangano wakati wa Mtume sallam, na ilikuwa na maziwa ambaye imekaushwa. Saa hizi vyakula mashaallah, kuna chakula aina mingi sana ambayo inatumika. Kwa hivyo unaweza toa chakula yoyote ambayo kwa unaweza toa, hauangalii bei yake ghali wala rahisi. Chakula ambao kwamba inaweza kulika yote, hata ugali waweza toa, tuko Kisii, ugali waweza toa, unga ngano, mchele, subageti, sukari ukichanganya na chakula pia waweza toa. Kwa hivyo unaangalia hata mafuta kama utachanganya na chakula unaweza toa. Kwa hivyo unaangalia namna, lakini mafuta peke yake huwezi peana, sababu mtu hawezi kunywa mafuta. Yani mafuta peke yake ukitoa haitokuwa, lakini ukichanganya na chakula biidhnillah itakuwa. Naam. Qala Siddiq Hassan Khan, huyu anasema kwamba Fa idha malaka ziyadatan ala quti yawmihi akhraja alfitr, mtu kama atakuwa na chakula ambaye ni ziada ya chakula yake ya siku hiyo, inatoa zakatul fitr. Si lazima uwe wewe ni mdosi ama uko na pesa mingi, la. Kama uko na kilo 5 ya chakula ama kilo 3 ya chakula na unaweza pika tu nusu leo, hiyo kilo 2 na nusu unatoa zakatul fitr. You have a family, uko na family kwa nyumba, lakini chakula ambaye Mungu anajua iko ndani ya hii nyumba ni kilo 5 peke yake, na mko watu watano, na hakuna chakula nyingine wala hakuna pesa nyingine. Hiyo kilo 5, je, leo watoto hawa wanaweza kula kiasi gani? Tuseme kilo 1 ama kilo 1.5. Hiyo ingine ndio unatoa kwa hawa watu wote. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hiyo ingine Allah atakusamehe biidhnillah. Na Mwenyezi Mungu anakujua na anamekutazama ya kwamba kwa nyumba yako chakula ambaye hapatikana ni hiyo tu peke yake, utatoa hiyo ambayo unamiliki. Na kama Allah Jalla wa Ala amekujalia, toa kwa nafsi yako, toa kwa watoto yako, toa kwa familia yako, toa kwa wale wote ambao kwamba wako chini yako. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، زكاة الفطر ni wajib kwa Muislamu na inamfutia madhambi zake na inamzibia yale madosari ya Ramadhan. Kwa hivyo Muislamu biidhnillahi taala atoe, na wakati ya kutoa ni kabla al-Eid, kabla uende Eid. Usiwe Muislamu anakuja hapa wakati Waislamu wanaanza kusali na wanang'ang'ana kukimbia, akona pesa ati anataka kutafuta chakula, hiyo ni aibu. Kuanzia saa hii ujipange, nunua chakula, weka kwa nyumba yako, utoe. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema innahum kanu yu'tuna qabla al-fitri biyawmin au yawmayn. Vile vile zakatul fitri waweza toa badala baadaye kupate tu ghafla, yani ghafla tu umeamuka tu late. Unajua usingizi mara nyingine iko kwa roho, iko kwa mkono ya Allah, unaweza lala usingizi kupita nayo. Kama unajua unaweza kuwa unapitwa, unaweza toa kabla ya Eid siku moja au siku mbili, Saturday ama Sunday, ama Sunday ama Sunday na Monday, Sunday na Monday, siku mbili siku tatu kabla ya Eid waweza toa zakatul fitr, waweza patiana Waislamu ambao kwamba wanahitaji, wale ambao kwamba wako chini. Na mtu hawezi akapatia zakatul fitri watu ambao kwamba wewe unawasimamia, wewe ndio unawalisha, wewe ndio unapatia pesa, wewe ndio yani shida yao yote wewe ndio iko juu yako, hawezi ukapatia, bali unawatolea wao, unawatolea wao, unawapatia mtu mwingine ambao kwamba anahitaji biidhnillahi taala. Kwa hivyo tuzingatie biidhnillahi taala, tutoe zakatul fitri yetu insha Allahu taala kwa muda ambaye kwamba yatakikana, isikupite sababu ikhwatal iman, kama Ramadhani yako yaweza kuwa na dosari na mashida yoyote, biidhnillahi taala zakatul fitri itakava insha Allah. Ya mwisho, wasia kwa nafsi yangu na nafsi yako, hizi masiku chache imebaki ikhwatal iman, isitupite kiholela. Tujaze masjid, tuswali tarawih, tuswali tahajjud, tufanye dhikr, tulilie Allah subhanahu wa ta'ala ili atukubalie Ramadhani yetu, halafu tuone mabadiliko kwa nafsi zetu ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Ya mwisho ikhwatal iman, nawakumbusha tena biidhnillahi taala, masjid yetu imekuwa na account, imekuwa na account ya Kisii Jamia Mosque, na kuna baadhi ya Waislamu wengi sana wako na shida tofauti tofauti, wanakuja Watu tulikuwa tukiwasaidia. Hii Ijumaa iliyopita mpaka jana tumepata watu wengi sana ndani ya Ramadhan. Wallahi kuna mama mimi nimeshinda kumwamukia, nikamwambia bibi amsaidie before 2 days, akamsaidia. Wakati aliondoka niliregret. You know, kuna mara nyingine unataka kufanya kheri, unafanya kidogo, lakini ikikupita unasikia uchungu, mbona sijafanya zaidi? Mama alipoenda ndio bibi anakuja ananiambia na regret. Mama alikuwa na mtoto, wakati alipopewa unga anasema kwamba at least tumepata ya kukula leo. Subhanallah, wallahi nililia. At least nimepata ya kukula leo. Na wakati hiyo ashaondoka. Wallahi nikasema ya Rabbi, kwa nini sijampatia ile angekula kesho, nimeongezee tena ya sukari. Wallahi nimesikia uchungu vibaya sana. Na tuko na watu kama wale wengi sana. Na biidhnillahi taala ameahidi bibi ya kwamba atakuja siku ya Eid. Tunakata zakatul fitri yenu zingine zikuje hapa ikhwatal iman, ili tuwasaidie wamama kama wale na wengineyo biidhnillah. Na waomba insha Allah taala, last week tulipata 3500 na nikasaidia watu watatu kwa mfuko yangu 1000 moja ya transport, lakini account nimeweka 2000 last week. Kwa hivyo ile 50 yenu inshallah taala usitoe 100 wala 1000. Ukitoa ndani ya hii kumi, ndani ya hii kumi hauwezi jua Lailatul Qadr ni siku gani. Unaweza toa shilingi 100, ni kama hiyo 100 umetoa miaka 83. Ni kama umetoa hiyo 100 miaka 83. Kwa hivyo hii siku 10 biidhnillahi taala, sadaka zetu biidhnillahi taala, usitoe sadaka mingi, 50 bob, 100 kila siku toa, kila siku. Hauwezi jua Lailatul Qadr inaweza kuwa ni siku gani. Ukitoa masjid 100 peana, ukitoka masjid 100 peana. Angukia usiku wa Lailatul Qadr hiyo 100 yako iwe thawabu yake ni thawabu ya sadaka iliyotolewa na miaka 83. Subhanallah, usichukue ni kitu kidogo. Kwa hivyo inshallah taala baada ya sala tutasimama pale biidhnillahi taala ili ipatikane inshallah taala hizo 50 zenu biidhnillahi taala, ili tuweke kwa account, vile vile tusaidiane na wale ambao kwamba wako na mahitaji. Sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din waj'alna aminina mutma'inina ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mimman sama wa qama imanan wa ihtisaban ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna mimman utiqta fi hadha ash-shahr al-karim. Allahumma waffiqna laylatal qadri ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna laylatal qadri ya rabbal alamin. Allahumma la tahrimna ajra laylatal qadri ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mimman ghafarta lahum dhunubahum وسترت لهم عيوبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم نحن أهل كسي في هذا اليوم المبارك. اللهم نحتاج إلى رحمتك، اللهم نحتاج إلى مغفرتك، اللهم نحتاج أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا وأصدقائنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.
رمضان شهر الريان، رتلوا رتلوا آيات، سمعوا سور القرآن، مشبعنا من الحسنات.